Naona vibe kama lote yani.
Vibe kama lete kwa sababu tumeanzia pale tulipokuwa tumeishia, tulipokuwa tumeanzia msimu wa mwaka jana, tumeanza tena. Tulianza na kupoteza mchezo kwenye mchezo wa pre-season ambao ulikuwa wa kutamatisha siku ya kilele cha wiki ya mwananchi. Baada ya kupoteza ile mchezo, tukaja kucheza katika mechi ya uzinduzi wa ligi kama hii. Baada ya kuzindua hiyo mechi, Mayele akafunga. Mwaka huu umefanyika tena vile vile kama mwaka jana. Kwa hiyo hii inaonyesha ishara tosha kabisa tunakwenda kuchukua ubingwa tena, tunaenda kuchukua tena makombe yote matatu, na tunakwenda kuchukua kombe la Mapinduzi, na tunakwenda kuchukua kombe la klabu bingwa Afrika kwa mara ya kwanza.
Bwana, unazungumzaje mpira ambao umeonyesha leo hususan kipindi cha pili?
Mchezo kipindi cha kwanza refa kidogo ulikuwa umemshinda hasa Lesman, lakini kipindi cha pili wakajaribu kidogo kubalansi mchezo, ijapo wakatunyima mpaka penalty.
Umemtisha bwana mtangazaji.
Lakini ijapo hadi walimtisha, walitunyima mpaka penalty. Ijapo walitunyima mpaka penalty, lakini mwisho wa siku kila mtu ameona nini ambacho kimekuja kufanyika.
Huyo Kobe au nani? Au Kobe mchoma macho.
Unaona bwana?
Bwana mjomba, bwana Yanga hawana mpinzani.
Nadhani mmeona man of the match, man of the match ni yule yule Aziz Ki, kwa sababu Aziz Ki tulikesha usiku kucha kuhakikisha kwamba tunakuja kumpata.
Yanga number one. Number one.
Mwisho wa siku leo ameonyesha kwamba man of the match, man of the match ni Aziz Ki.
Number one. Number one. Mayele.
Wenyewe mmeona ameupiga mwingi sana.
Azizi. Sana.
Kamtia tobo kwanza yule Inonga Baka, amekuja akamtia kanzu Onyango, akaja akamtia tena tobo yule beki wa kushoto ambaye Matata Shabalala.
Mechi ya kwanza Bwana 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 bwana.
Hii imeonyesha wazi kabisa usajili wa Yanga msimu huu, level ya Yanga sasa hivi ya kucheza na Manchester United, Atletico Madrid, Real Madrid.
Hawana yule Mayele, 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 Mayele.
Nataka niwaulize, alisema weka mzungu akamweka yule mzungu. Kuna mpira ambao aligusa kweli?
Hakuna, amegusa mipira mitatu.
Nataka watuambie hapa.
Mitatu.
Nataka watuambie hapa mashabiki wa Simba
Unapindua Mayele.
Mitatu na offside kibao.
kama yule mzungu wao amegusa mpira. Mimi sijaona kugusa mpira.
Bwana Mayele. Mtoa
Mdoto amekuwa anazurura tu.
Na offside nyingi.
Anazurura tu. Tulichogundua yule mzungu kumbe ni mtoto wa shangazi yake na kocha wao yule mtoto wa Simba. Hilo ndio kubwa zaidi. Kocha kaleta mtoto wa shangazi yake, kaleta mtoto wa shangazi yake aje hapa aje kama mchezaji. Hilo ndio kubwa zaidi.
Wamepigwa.
Unataka
Wamepigwa.
Na kuhusu haya mabango vipi, tunaona umembeba mama hapa wakati leo ilikuwa siku ya Simba na Yanga.
Bwana bi mkubwa wetu, Mungu amtunze. Bi mkubwa wetu Mungu amtunze.
Unajua huyu ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na ni rais ambaye anawapenda wa Tanzania sana, rais ambaye asilimia kubwa amefanya makubwa sana ndani ya Tanzania.
Ya. Kweli. Ana moyo na imani. Kweli.
Na mimi nikiwa kama Daudi Yanga, nikiwa kama mzalendo wa nchi hii, nikiwa na rafiki yangu hapa Mshamu Yanga, kwa kweli lazima tuonyeshe uzalendo wetu kwamba Yanga ni timu ya wananchi na lazima tuonyeshe upendo kwa mheshimiwa rais wetu, na tunasema
Ya. Ya. Ya.
Beauty beauty.
adumu tena. Ikiisha msimu huu, akimaliza msimu huu agombee tena,
Achukue tena. Ana mpinzani. Achukue.
Waambie maana
akimaliza hiyo mitano tena kama timiza 10, tunaomba Mheshimiwa Rais abadilishe katiba, abadilishe katiba, agombee tena mitano mingine ya pili ambayo awe miaka 15, baada hapo agombee tena mitano mingine iwe miaka 20.
Tunampa mingine.
Tuna imani na mama na tunasema
Na wainue watu wa chini. Awasaidie watu wa chini.
tuambia Mheshimiwa Rais Samia amekuja na upepo kwa upande wa Yanga kwa sababu amekuja mwaka wa kwanza mbeba mataji matatu na sasa hivi nyote imeanza kuonekana tena.
Sababu vipaji vipo kwenye watu wa chini.
Naweza kusema kwamba mama amekuja na upepo mzuri kwa upande wenu.
Tunampenda sana.
Hilo pigia mstari, hilo pigia mstari kwa kweli, na sio upepo tu. Mama anaongoza nchi vizuri.
Kweli.
Kwa kuwa anaongoza nchi vizuri ndio maana unaona mambo mengi yanaenda sawa. Ijapo TFF wanajitahidi kidogo, wanataka sana kumchafua, lakini naamini kwamba mama pamoja na viongozi wengine wa kiserikali hilo wameshaliona, naamini kwamba atalifanyia kazi kupitia waziri wa tamaduni, sanaa na michezo, atahakikisha kwamba hilo jambo analiweka sawa.
Better than president. Good president.
Kuna matukio mengi yamekuwa yakifanyika na TFF ambayo kutuhujumu sisi Yanga, lakini tuseme yote kwa yote tunamwachia Mwenyezi Mungu.
Yeah.
Tunamwachia Mwenyezi Mungu, sisi naamini kwamba siku za mbeleni mambo yatakaa sawa.
Na vipi kuhusu Haji? Hakuna neno lolote la kutia kwa Haji ambaye saizi amefungiwa na tunaona hayupo kabisa kwenye michezo.
Hilo swala la Haji, unajua Haji ndo alikuwa ni mtu ambaye ananogesha sana mpira wa Tanzania, amekuwa akinogesha sana sherehe nyingi nyingi katika hapa mpira wa Tanzania, na
Haji anacheza namba ngapi?
Oh.
zidi ya kuwa kwenye vilabu, kwenye klabu ambayo ukianzia Simba kipindi kile na sasa hivi Yanga, hata timu ya taifa ni pigo kubwa kwa taifa, ni pigo kubwa kwa mpira wa Tanzania. Hilo ni kweli, ni pigo. Na ukija kuangalia hilo swala jinsi lilivyokaa, naona kabisa Haji kaonewa, Haji kaonewa, Haji kaonewa.
Kwa mpira ambao mmeucheza leo kipindi cha pili, mnaambia nini wapinzani wenu hususan kwenye mashindano mbalimbali ikiwemo ligi kuu?
Bila biriani.
Sisi sio level yao, hiyo lazima wakae wakijue. Yanga Sasa hivi level yake ya kucheza na timu kubwa kubwa hasa zinazoshiriki ligi za Uingereza, ligi za bara la Ulaya, hiyo ndo level ya Yanga.
Manchester, Bayern Munich, PSG, Saint Paris German.
Sasa hivi Simba watafute wenye level yao.
Sababu timu
Angalia mechi ya leo. Mechi ya leo Simba tuliwatanguliza. Simba tulifanya kama unajua Simba wapo kama vile wanawake wanaanza kwenda kujisaidia kwanza kabla ya wanaume. Kwa hiyo ndio kilichotokea leo. Simba tuliwatanguliza na basikeli ya miti, wakapata kwanza goli lao la kwanza. Kipindi kile walishangilia sana. Baada ya kushangilia sana, tukaona kabisa kwamba wao wakaamini kabisa kwamba wamemaliza shughuli. Sisi tuliwaambia tuna Aziz Ki, tuna Fiston Kalala Mayele, tuna mtu kama Dick pale katikati, tuna mtu ambaye mtu kama Aucho ambaye anacheza kama nafasi ya kiungo, kuna mtu kama Abubakar Sure Boy, tuna mtu kama Faisal Salum Fei Toto.
yeah. Morrison. Morrison. Toto kapteni.
Kwa kweli viungo wale na mabeki ambao walicheza leo, timu nzima kwa ujumla, timu yetu ya Yanga ilicheza vizuri, na kipindi cha pili tumekuja kupata matokeo,
Walikuwa nakula nne. Blaza, walikuwa nakula
Kuna
tukasawazisha goli na tumekuja
nne hawa.
penalti kama mbili pale.
kuonyesha pale, ndio imeonyesha kabisa wazi kwamba Fiston Kalala Mayele ni
Kuna penalti kama mbili pale.
Hatari.
mchezaji ambaye sio wa level ya hapa, ni level wa kucheza ligi ya Uingereza.
International, international.
Kwa hiyo sasa hivi Enoki Inonga hawezi tena kushindana na Fiston Mayele.
Kwana hajawahi kushindana, unajua siku zote alikuwa anashindana peke yake. Leo tulikuwa tunaona katakata viuno tu.
Ni sawa mtu kuongea peke yake.
Asilimia kubwa alikuwa anakatakata viuno tu, amekuja katiwa tobo kwanza na huyo Mayele. Naona afa mwisho wa siku Aziz Ki akaja akamzalilisha. Mayele kaja akafunga magoli mawili, Inonga yupo, Onyango yupo, wote walikuwepo. Wote walikuwepo. Tuseme kwamba imeonyesha uwezo kwamba Enoch Inonga Baka level yake ni ya kucheza na wachezaji kama wale akina Habibu Kyombo, kuwacheza wachezaji wale akina Kibabage, kucheza kina Kichuya, akina Kichuya, kucheza na wachezaji kama akina Ilafya, yani wale wachezaji ambao hawako Yanga kwa sasa.
Timu kama Maji Maji.
Ndio level ya kucheza kuwakaba mtu kama yule, lazima ajisifie. Lakini Fiston Kalala Mayele nakwambia hata weka ile beki ya Chelsea, ulete beki ya Chelsea, lete beki ya Manchester City, lete beki ya Manchester United, lazima Fiston Kalala Mayele atawafunga goli.
Number one. Number one.
Na mtu kama Aziz Ki ambaye aliubadilisha usiku kuwa mchana, naamini wengi mliyefuatilia Yanga tulibadilisha usiku kuwa mchana kupitia Aziz Ki, na leo kaonyesha kwamba yeye anaitwa Aziz Ki ni mchezaji wa level nyingine, mchezaji wa kimataifa.
Number one. Kabisa.
Ndio maana nawaambia kabisa tunakwenda Yanga kuchukua safari ubingwa wa kombe la klabu bingwa Afrika kwa mara ya kwanza ndani ya Tanzania, ndani ya Afrika Mashariki na Kati.
Tunaiombea timu yetu.
Bwana Morrison anaonekana kama vile anataka kuonyesha makali makubwa zaidi baada ya kurudi tena Yanga.
Morrison karudi nyumbani. Unajua ukirudi nyumbani lazima ung'are, na leo alikuwa anafunga, tukamwambia Morrison usifunge. Usifunge leo, mwache afunge Mayele, wewe zamu yako utawafunga kwenye ligi. Amini msiamini, kwenye ligi. Semuni hii video muisevu. Kwenye ligi mbele ya shahidi bwana Mshamo hapa. Mbele ya shahidi bwana Mshamo hapa. Mwenyekiti wetu wa kundi la wakali wa VPB. Mshamo Yanga. Huyu atakuwa shahidi. Na hii video naamini hizi kamera ambazo mnaziona, mic ambazo ziko hapa. Hii video muisevu. Kwenye ligi Bernard Morrison atakuja kuwafunga. Tukamwambia leo usifunge. Alipiga ile mashine moja ile. Watu wakataa kidogo kwa nani, wakazimia.
Kabatiza.
Wakazimia zimia, lakini leo mwisho wa siku umeona kabisa kwamba nini ambacho kimetokea. Mayele kawafunga goli mbili. Morrison atakuja kufunga kwenye ligi, na mzunguko wa pili kwenye ligi atakuja kuwafunga Aziz Ki. Kule kwenye Mapinduzi tutaangalia nani awafunge, hilo ndio kubwa zaidi.
Bwana huyu nyoka anawatisha watu, anaashiria nini?
Huyu anaitwa Kobla Mayele.
Kobla wewe.
Na huyu anaitwa Kobla Mayele.
Kobla Mayele.
Huyu ndo aliyesababisha goli mbili.
Sio kutema mate, sio kutema mate.
Na pia nawakumbusha wana Simba wasisahau sensa.
Anatema mate hapa na Mbagala.
Kwa sababu matokeo leo sio yakasababisha kuna sensa wiki ijayo. Waje kwenye sensa wajiandikishe. Sina la kuongea, Yanga bingwa wa ligi mara 29.
Piga makofi kwa Yanga jamani. Piga makofi tafadhali.
Piga makofi kwa Yanga yetu.
Leta mzungu, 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 leta mzungu. Wana Simba, wana Simba, lete mzungu, lete mzungu, hatujamaliza. Hilo ndio kubwa.